Bwana asifiwe.
Yesu
Ama mtu kuna watu kuna mchezo sana na dhambi.
Kana tuisika na pia ndume ithau muno na ngai.
Mtu anatandika mwaka huu mpaka inakuwa formality.
Mundu itandika mwako. Ithi wano kimanyo.
Krismasi, Krismasi, Krismasi.
Wasikukuu.
Ujue ni roho ya umbwa mwitu.
Umana ni beba wanzo ibai.
Ndio kuzimu inatengenezanga mavazi ile ya kurarua watu kabisa. Ni kweli sio ukweli?
Niko uimo soba jambo ila cha kutembwa ndo ndio kana tiwa.
Industry ya kuzimu ile inazalisha manguo mabaya ya kuentertain usherati inafanyanga kazi vizuri mwezi wa Benjamin.
Industry ya uimo ile soba changua ilu kumane sabio mwiyo.
Watoto wako wamevaa aje?
Eno sana cha kusikite hata.
Wewe umevaa aje?
Wewe wikite hata.
Think about that.
Kaswani atiu.
We must come to a place.
Twaile kubika pano.
Wapendwa, tuache kuwa kama chameleon.
Endo ya kwili watasimu.
Kubadilika, mbadilika.
Kupinduka kupinduka.
Kubadilika, mbadilika.
Kupinduka kupinduka.
Tukae rangi moja.
Kwikale na langi umwe.
Rangi ya damu ya Yesu.
Langi ya Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Maandiko yanasema Isaiah 51.
Maandiko metesa ya mikutano nemwe.
Tukumbuke ule mwamba tulichimbwa ndani yake.
Tulilikane pia neno asilo kuma kwayo.
Praise the Lord. Na ile shimo tulitolewa.
Amen.
Na imaila tuumiwe.
Wapendwa, DNA yetu ni DNA ya Yesu. Yesu alikataa dhambi. Wapendwa, hata huu msimu tukataeni dhambi.
Kwa jina la Yesu.
Eno DNA ito ni DNA ya Yesu. Yesu alile naye na musimu wa Christmas ino tole naye.
Na hata wakijaribu kumwaga damu ya wanyama kondoo wa kuweka kwa maangano, so long as umekataa dhambi, umeshani hivyo, damu ya Yesu itavunja maangano ya hizo damu zao.
Ona mulani ni witholete naye ona meta thakame ciothe kana kwikia uimuni.
Amen.
Payithi wa batonyeka.
Dominic, tusomee Matthew 1:23. Nimalize.
Tusomee Mathayo imwe.
Mathayo Mtakatifu kifungu cha kwanza mstari ni wa 23. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Mathayo 1:23 nikimalizia.
Mathayo imwe 23 ndimina.
Bikira atachukua mimba kwa uwezo wa Bwana na atamzaa mwana ambaye ataitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi.
Mwitu akeli wa ivu kwa utonyi wa Ngai na kamusya mwana ula uketwa Emanueli Ngai vamwe na itu.
Niwaulize, ni kwa nini wakati wa sherehe msimu kama huu Yesu awekangwi kwa sherehe?
Waekaje mukule niki
Maana wakati mwingi Yesu ahusishwi zile sherehe zitaendelea leo. Nimewaambia hata Wakristo wengi, hata wachungaji wengi, msimu kama huu wanakuja kushtukana, ni kama Yesu ni kitambaa anaachwa hapo, ninaenda Krismasi.
andu ingi atamani ona andu mpaka ushuka ukili Yesu aendie Christmas ya dala yuka kuosola Yesu tabia Yesu
Krismasi ikiisha, Yesu anachukuliwa. Ndiyo tabia ya chama na
Ishindwe.
eka mwayo
maana
Kwa jina la Yesu.
nono ebe Emanueli Ngai
anaitwa Emanueli, Mungu pamoja.
Pamoja nasi.
papa
Ukienda kwa sherehe, Yesu ako pale.
waisraeli Yesu ena
Dada, ukialikwa mbali na mume wako, Yesu ako pale.
waliko basana mukweme
Ukienda kwa sherehe, unusha roho ya unusha mbwa mwitu,
wali sherehe ununge wewe wanzu ibai
umwambie ni heri nyama zako sikae.
umwenge bana masia kuige kala
Na unajua hii kanisa kutembea kwetu kwa miguu sio issue, na utoke ukiambiwa hata kwa mtu akikwambia akupatie fare, unamwambia my pastor walks more than 100 kilometers.
Mguu.
I am also going to walk.
Amen.
umwe pastor wakwa aenda kilomita mewayene na mau ona kono lunga ale katembe
Imekuwaje leo?
pene twa tomunthi mwitu asote nthoni aiti eina Yesu ethini ebau nundu Yesu ndakulitwa lalai aenda mwitu akaithi aisema aithi shamla shamla.
Dada hana aibu, anaenda, alikuwa na Yesu, ako ndani, akiwa pale, maana Yesu hawezi fanyishwa usherati. Dada anaenda, anakimbia, anaenda shamla shamla. Yesu enda hapa uyisa kumye
Yesu anakuanga wapi? Wakati ule unatoa
fulani
fulani, unatoa mlesa, unatoa hiyo rinda, unatoa hiyo trosa na hiyo kinyaza na mbaika pia unatoa na hiyo kasuruali ya ndani.
na mlesa nelinda na muruti na kinyasa na mbaika akawakisudwa kambini. Sasa Yesu etawa
Wakati huo Yesu umempeleka wapi?
na akaitwa Emanueli.
Yake naye anaitwa Emanueli.
Nauliza hii Kiswahili ndio wakati wa sherehe.
Ni kulio Kiswahili.
Ĩvinda ya sherehe.
Imekuwa ni tabia mbaya hata kwa Wakristo, hata kwa watumishi, baadhi ya wengine.
Ndio tabia nthuku. Ona kwa Kristo. Ona kwa athũkũmi ma Ngai. Amwe mangi Yesu.
Yesu tunasema amezaliwa.
Yesu nũsyaiwe.
Hata watu wa dunia wanajua hiyo ni sikukuu ya Kikristo.
Ona andũ ma nthĩ mesĩ ĩsu nĩ sikũkũ ya Kikristo.
Iko na umaana wake.
Ĩna ũmaana wayo.
Wakati mshahara na ile wall of partition, Yesu alipozaliwa ndio iliondolewa.
Ũla ũkuta wa maitha Yesu wasiwe wavetangiwe.
Je, tuzidi kukaa kwa dhambi ndio neema izidi kuwa mingi?
Twĩkale naĩ kana mumo wingĩve.
Hapana.
Romans chapter 8.
Alomi 8
The shit, tuende kwikala naini
Tuzidi kukaa katika dhambi.
ndio neema izidi kuwa mingi.
Nĩ kana mumo ndena kwingĩva.
Wapendwa, tukataeni hii huu msimu usiwe msimu mwingine. Hebu tukae na tujue Emmanuel ni kila siku pamoja na wewe. Ukienda kwa choo Emmanuel, ukienda kwa mdhanu Emmanuel, ukienda kwa dada yako, ukienda Nairobi, ukienda kwa sherehe gani,
Emmanuel. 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 Emmanuel.
Emmanuel.
ukiona roho ya mbwa mwitu unaiambia I cut you.
In
Windani na utila.
Na ni maana mtu anakuambia,
Jesus' name.
Mala mundu kuya.
hey, na nilikuona kitambo.
Nakone tete.
Hai. Wakati anakusa, angalia, na nilikuona kitambo, inua mkono waone.
Sita wone.
Na nilikuona kitambo.
Sita wone ke. Nakone tete.
Ai, nataka inua mkono. Na nilikuona kitambo.
Nakone tete.
Ai, unaona? Mpaka wachungaji, mpaka mabisho.
Ona atabanya. Ona mabisho.
Ai, ai,
Iya. Iya.
Ai.
ai.
Iya.
Ukiona hiyo dalili imeanza, utakata hiyo roho namna gani?
Wona dalili isu yambia. Pepo shuka utilata.
Mary anasalimiwa na malaika, wacha mwanadamu.
Mary Akethwa ni mulaika oneka mundu.
Wako wapi wadada kama hao siku ya leo?
Etu asa tasu mathawa muthi maiva.
Anasalimiwa na malaika.
Akethwa ni mulaika.
Ai, Mary nina, yani mtamko wa hiyo maneno kwa Mary na malaika iliingia kama siku za wanadamu za leo.
Ei ai. Maria. Mutamuko wa ndeto isu. Kwa Mary na mulaika. Yalikile ĩvinda ya ũmũnthĩ andu.
Ai, mnaelewa?
Ai. Nũkwona.
Yaani mtu anamsalimia na anakukuna ndani.
Mundu ayukeja. Na yokuja bukoko.
Ni kama kukwambia hiyo ni singino.
Nitakukwia. Yesu ni signal.
Pepo nyeusi, nguruwe, takataka.
Shindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Yes,
Amen.
Mary akaharibika.
Mary afuka.
Akamwambia, sijui alimuita Madam Angel ama Mr.
Amkulia. Nditamwitie mu lakini I miss.
Lakini alikuwa Mr. Alikuwa Mr. Angel.
I Mr.
Gabrieli.
Angel.
Hata kama amevaa white.
Ona emba wikite ngwasa.
Wadada wengi wanajipeana kwa wachungaji wao kwa kuogopa mchungaji wao. Yuna ni pastor kumbetie. Maji pastor akina vile na unajua ni pastor aliniita.
Ni pastor mbetie.
Wacha pastor sasa.
Eka pastor yu.
Ah, pastor.
Ni apostle.
Huduma ile kubwa.
Udumela nene.
Maana maandiko yanasema first the apostles.
No maandiko measia. Mbe amaniwa.
Haya.
Igai.
Mitume.
Halafu dada anaanza kumwambia, unajua mtu wa Mungu unanibariki na hii apostle kiumbwa mwitu kiko pale ndani.
Mwetu asambi yomwia. We mundu wa Ngai. Ungathima muno. Ai apostle. Ke mzoi mbai. Ke paundene.
Dada, nikishika huu mkono utashika pesa, utashika pesa, utashika pesa.
Mwetu asa. Na kwata koko kukwako. Ukakwata mbesa. Uyu kwata mbesa. Uyu kwata mbesa.
Alafu sasa akimwambia utashika pesa, anaelekeza kwa kivuo chake.
Mutabile mukakwata mbesa. Aende akaje kwa kithoni.
Shindwe, shindwe
Shindwe.
Shindwe kwa jina la Yesu.
Shindwe. Shindwe.
na kuua. Sema na kuua.
Yakuwa. Asiena.
Nakuwa
Hiyo roho ikufe.
kufe
Pepo suku.
Na hata watu wa aina hiyo
kwa jina la Yesu.
Na andu mamuthemba ũcio.
kuanzia leo,
Kuma munthi.
hata kihuduma wakufe.
Ona ki uthukumi uduma makwe.
In Jesus.
Na wasipojirudia hata wakufe ya ukweli.
Na mali yako isokea. Ona makwe chawo.
Watoke, wamefanya neno la Mungu isiwe na mafanikio.
Maume. Matume ndeto ya Ngai. Ile tena utende.
Wewe ni bibi ya Onesimus, wewe ni chair lady na wewe ni mke wa Mutungi.
Wewe muka wa Onesimo. Wewe tiale. Wewe muka wa Mutungi.
Kuna social distance between me and you, even if I'm your pastor.
Onena ni basa wa kube distance baka Hiyo ngwasa.
That is why I say, mununue meko muweke kwa ofisi.
Mo meko mwiye kwa ofisi.
Najua kujichemshia maji.
Ile siku samukiza kiwu.
Unajua yetu dada ndio tamu, enda ukunywe hiyo tamu yako.
Ndio kiu kimwe chako.
Na kama unataka nisikie utamu wa chai ya wadada,
Ene baba ndio umuyo wa chicha ukainele.
kujeni mkiwa wawili ama wewe na bwana wako mnipikie.
Kana wewe na mutumia kuko konduye.
Ama uende uchukue mama kuja kupika.
Kana uthi wose mama. Muke kwa Haube sawa.
Hiyo ni sawa. Bwana asifiwe.
Yesu ataiwe.
Amen.
Purity.
Purity.
I'm Your pastor, but I'm not your husband.
Ni pastor waku. Na ndi mume waku.
I'm not your boyfriend.
Ndi munyanyo.
I cannot be. Oh! Kuja, kuja, kuja.
Ukapyore.
Umbwa mwitu.
Nzoi mbai.
Bwana asifiwe. Unaendeleaje? Sikia umbwa mwitu, unaendeleaje?
Wendea. Wendea.
Ai, umepotea sana.
Shindwe.
Ya mwanza kwa hii.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Amen.
Alafu naongea na mama yake.
Ndio na manya wake.
Kumwambia nataka umtume Purity.
Ndimu yake. Ndio tumepurity.
Nisikia akipika chai mzuri.
Ni wewe take skimu lo.
Nawe kwa kisingizio cha kuongopa watu watasema namna gani?
Na kwa kisingizio cha kiandu mia siasa. Yani ula nzoi mbai apostle.
Ile umbwa mwitu apostle. Maana unamuonanga kwa mbali, utawajua na matunda yao.
Nondo kama na matunda mo.
Tisawa.
Kisawa.
We. Mundu akwenda kutemwa nduli mumanya.
Mtu anayetaka kurarua sitamjua.
Anakuambia neno unasikia mwe.
Aikuya.
Pastor anaweza niambie.
Pastor nonda kyo.
Karoho kingine kanakuja.
Kaya bakani kayuka. Indi.
Alafu
Na yeye ndio
mapu ya Kenya inaandikwa vizuri.
aisola mapu ya Kenya nesa.
Anakuandikia na vile anazidi kuandika.
Aikuandikia. Na ndo ende na kuandika.
Pastor anamwambia, na unajua kuchora.
Apostle ende na mtake. Ani kwa uwezo sola.
Vile umechora.
Ndo wasola.
Kutoka hapa tuingie pale Katani, tuende Kalawa, kuna kanyumba kako hapo.
Juma ba. Tulikawa katani. Kalawani ba. Peka tubane ba.
Sema shindwe, shindwe.
Acha shindwe.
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 Kila mtu sema shindwe, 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 shindwe.
Shindwe. Shindwe. Shindwe. Shindwe. In Jesus' name.
Mimi akauliza malaika, salamu ya aina gani hiyo?
Meli ya kuja malaika. Izino ikeja mutema muno.
Hata salamu kuwa mwangalifu nayo.
Ona ngeni ni da usitena muno.
Hata ile text unatumiwa kwa simu.
Ona bila kwa watu wa simoni.
Ai!
Ye.
Mambo ati sasa mimi ndio nauliza, nakwambia nakuuliza mambo.
Mambo. Ninyango kulia Purity mambo.
Challenge nakuuliza mambo. Mambo gani?
Jana kulia mambo.
Maana mambo ni mimi ni gani?
Mambo ni maingi ni meba.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Roho ya mtu ilianzia kutoka kwa madhabahu, itoka kwa kanisa, Sasa ndio tuifukuza pale nje.
Pepa wanzo imbai. Yambe kuma kizembe yote. Tume kanisani. Karate milungi ile kula.
Wakati mwingi wa Kristo tunakemea hiyo roho tukiwa hatujamalizana nayo ndani yetu, na ndio nakuta ni ngumu sana. Huwezi ukahukumu usherati wewe ukiwa msherati.
Visosi lilo lalai na kuweke lalai.
Kama kuna kitu lazima niseme kwa crusade ground ni kwamba nyinyi malaya na nyinyi wachawi, uko hapa kanisani hauwezi kuongea na huyu, wewe ni mchawi.
Wewe mao. Wewe kanisani. Tunena sana.
Maana maandiko yanasema achukiaye ndugu yake ni mtoto wa shetani na hamjui Mungu.
Wewe mmoja. Nono mandiko mesa. Ulome na
Tuko na wachawi wangapi kanisani?
pena au nena kanisani.
Ni nani hutaki kumuona?
Wewe no utenda umona.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Ninasema hivi.
Nyasio.
Tena
Amen.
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 Na ndio nilisema na ni sheria mpaka Yesu amrudi.
Ejo naisia. Na ni mwe mpaka Yesu asioke.
Mtu yeyote ananiita baba yake ya kiroho, hata kama ako na mvi kiasi gani na anaenda na mkokonto, salamu ya Kikamba ni wacha mwana, astahili kunisalimia, maana mimi ndiye baba yake.
Mundu wothe kumbita ithe wake wake baba. Ona etha na mbwe kiasi kiba. Na ende na katata. Gathi ya Kikamba ni wacha mwana. Ndaili tonkete. Nono nyaninye ethe wake.
Mimi nastahili kumwaya wacha mwitu wakwa.
Mimi nastahili kumuta.
Ona katusha ile wa kanisani na mkula sia mwitu wakwa muendeye ata.
Hata wakati kabisa alikuwa kanisani nilikuwa namuuliza msichana wangu mnaendeleaje?
Maana nikiona wadada wote kama Salomu msichana wangu, kwa ile ukweli wa vile nastahili kukaa na mtoto wangu, nitajiheshimu, nitaheshimu washirika wote.
No.
Lakini unapoangalia uone, hai, na inaona siku hizi hata huyu mzee angekuacha. Hata usitabike sana. Hebu kuja nione saa zingine kwa ofisi.
Mwangu kabine mu.
Ile sadaka imetolewa na watu wa Mungu inaanza kutengeneza nywele. Naye anakuwa kama ng'aa kakiwa hapa. Watu wale wengine nyame maana kanajuana na apostle. Kama mtu kanatembea hapa.
No.
Nimukuelewa.
Munaelewa?
Roho ya mbwa mwitu tunaikataa hata katika nyumba ya Mungu,
Pepa wanzo imbai. Twamile.
Jina la Yesu.
Ona katika nguma ya Ngai.
hata katika madhabahu, katika jina la Yesu.
Ona madhabahu. Shetani ya Yesu Kristo.
Nilikuwa namwambia hivi,
Ni mutabasio.
Benjamin, kuna siku alikuwa karibu hiyo kabila iishe kabisa Israeli.
Benjamin. Pe mulena. Wai bakube. Mbaye Yesu ile pio Israeli.
Maana walipochukua yule mwanamke wa yule mtu nilikuwa nawaelezea.
Nondo la mose mundu mukola mutumia ngumutabasio.
Nataka kumwambia wakamleta mpaka wakamuua.
Mamu bucha. Na mamua.
Hakuna mwezi watu kufanya maangano na mauti Kama mwezi wa 12. Maana sherehe mingi mnaenda, unaweza kuitiwa sherehe na tajiri fulani anakaanga ama kazini yako, na wengi, most of them ama some of them wanakujanga kudhembea, kuikata, wanakuja kutoa sadaka kwa mapepo yao, maana wanajua wanakuja na watu wanapenda nini.
Toa sadaka
Nyama.
Esau alipoteza urithi wake sababu ya nini?
ya chakula.
Esau athoisye ukithathi wake.
Ndema zako jihadhari na chakula.
Isuviane na liu.
Jihadhari na chakula.
Na ndio Yesu akaambia shetani, imeandikwa mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake.
Kwa mkate peke yake.
Hata kama huna mkate na uone mkate utaletwa na mbwa mwitu, kataa huo mkate.
Onetha ndwina mukate kana liu, ndona liu usu wetwo ni nzui, leana na liu usu.
Amen.
Tumeelewana vizuri?
Twaleanwa nesa.
Amen.
Utashiriki aje meza ya Bwana
Ukashirikia na mesa ya Mwĩai.
na ushiriki meza ya mapepo?
No ishiriki mesa ya maimu.
Haiwezekani.
Haitoneka.
Lakini pia najua kuna sherehe zingine mtaenda ama mtafanya nyumbani,
Indi nizile sherehe ingi mukwika na ingi mukwika misi.
maana kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulileta ulimwengu pamoja.
Nundu kusaa kwa Yesu Kristo kwaetie nthi vamwe.
Alipozaliwa, mfalme ndiye mtu wa kwanza anaambiwa kumezaliwa katoto, mfalme wa Israeli.
Ila wasiiwe. Musumbi wa mundu wa mbee. Ewe kusiiwe kana. Musumbi wa Isilaeli.
Wacha raundi mkikutanikana katika hizo sherehe zenu, watu wakikuangalie waone kama vile Malaki alisema, hii ndiyo nyota ya hii jamii, haigusiki, haishikiki, imezingirwa na moto, imezingirwa na damu ya Yesu.
Mm.
Amen.
Hii hauwezi kuingiza kwa maangano katika jina la Yesu
Amen.
La Yesu Kristo.
Kristo.
Amen.
Wacha wale watu wanatoanga kafara taifa letu la Kenya, raundi hii roho ya umbwa mwitu.
Leo ndio pepa wa nzui bai.
Vile Yesu alimwambia Herode, enda huko umbwa mwitu.
Ono Yesu wa ye lote enda na kunzui.
Tunasema kwamba hiyo madhabahu yao wanatoleanga wana Kenya, wanaweka mapepo kwa barabara ili wararue wa Kenya wakienda nyumbani katika anga, wanatoa, unakuta viongozi wengine wanatoa mang'ombe ikuliwe ili wafanye maagano na mauti.
Biwa.
Tunatangaza hiyo roho haina nafasi na itafanya kazi, na tunaabort hizo mission katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. In Jesus name.
Amen.
Amen.
Kila mtu simama.
Kila mundu no
Yesu akazaliwa atakayeondoa watu kutoka dhambi zao.
Yesu asiawa. Ulokumya andu kuma na inisyo.
Imekuwaje msimu wa Krismasi ndio watu badala ya kutoka kwa dhambi ndio wanaingianga dhambi kwa zaidi?